It is having an assurance
Ni kwamba ni kuwa na hakikisho
of the things that we hope for.
kwa yale mambo ambayo tunatumainia.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
And when you read the book of Hebrews chapter 11 verse 1,
Unaposoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 aya ndogo ya kwanza, maandiko yanasema
the Bible says that faith is a substance.
kwamba imani ni kitu,
Faith is an assurance. Put an Amplified version. Faith is an assurance.
kwamba imani ni hakikisho.
Faith is a title deed
Imani ni kama title deed
of things hoped for, of things yet to come.
kwa yale mambo ambayo yanatarajiwa, kwa yale mambo ambayo hayajakuja.
So how God describes faith
Kwa hivyo basi jinsi Mungu anavyoeleza kuhusu imani
is a substance.
kwamba ni kitu,
And substance is something that you can be able to hold.
na kitu ni kile kitu ambacho ni kitu ambacho unaweza ukakiona ama unaweza ukakishika,
Title deed. What is a title deed? It is a confirmation
kwamba kama title deed ni thibitisho
of what has been given to you.
kwa kile ambacho kimepeanwa kwako.
So when you have a title deed of a land,
Basi unapokuwa na kile cheti cha shamba,
it means you have a legal document
basi inamaanisha una kile kibali ambacho ni hakika
that that land belongs to you.
kwamba kwa hakika hiyo shamba ni yako.
So that is faith. It's the same thing with faith.
Na pia imani ni vile vile.
So when you have faith in God,
Basi unapokuwa na imani ndani ya Mungu,
in other words, you have an assurance
kwa mambo mengine kwamba unalo hakikisho
that what you are hoping for
kwamba kwa yale ambayo unatumainia,
is not that you get it,
si eti kwamba utaipata,
it's that you have it.
lakini ni kwamba tayari unayo.
Because when you have a title deed,
Maanake wakati unapokuwa na ile title deed,
you are not just expecting one day to get that land.
siku moja utarajii kwamba utaipata lile shamba, hapana.
When you have a title deed, in other words, it means that land legally belongs to you.
Lakini wakati unao title deed, kwa mambo mengine inamaanisha kwamba hilo shamba kisheria ni lako.
Whether you use it or not,
Ulitumie usilitumie,
that land belongs to you.
hilo shamba ni lako.
It's the same thing with faith.
Ni mambo yale yale pia na imani.
When we have the total reliability on God,
Wakati ambapo unamtegemea Mungu kabisa yetu yote,
or that total dependency on the Word of God,
ama kule kumtegemea Mungu kwa neno lake kabisa,
in other words, we are saying we have faith in God.
kwa mambo mengine basi nasema kwamba tunayo imani ndani ya Mungu.
So in simple words, faith is that a total dependency on the Word of God
Basi kwa mambo rahisi, imani ni kwamba kumtegemea Mungu kwa utele kwa neno lake,
for everything in our lives.
kwa mambo yote ndani ya maisha yetu.
Faith in God is a total dependency on the Word of God for everything that pertains our lives.
Imani ndani ya Mungu ni kumtegemea Mungu kabisa kwa utele, kwa neno la Mungu, kwa jambo lolote linalohusu maisha yetu.
So when I say I have faith in God,
Basi ninaposema kwamba ninayo imani ndani ya Mungu,
it means I rely on the Word of God
inamaanisha basi nategemea neno la Mungu
in making every decision in my life.
kwa uamuzi wote naofanya ndani ya maisha yangu.
When I have faith in God,
Ninapokuwa na imani ndani ya Mungu, kwa mambo mengine namaanisha
in other words, it means I consult the Word of God
kwamba mimi ninaulizia kuhusu neno la Mungu
for every decision I make in life.
kwa kila uamuzi naofanya ndani ya maisha yangu.
So having faith in God
Basi kwa kuwa na imani ndani ya Mungu
is relying totally on God,
ni kutegemea Mungu kwa utele, kumtegemea Mungu kwa utele
is having God as the priority
ni kumfanya Mungu akafanyike kumpa sehemu ya kwanza ndani ya maisha yako,
and not just a second thing after the first one has failed.
kwamba hautampa Mungu nafasi ya pili ama ya tatu, hapana, lakini utampa nafasi ya kwanza.
And that's why it is being associated with a title deed.
Na ndiposa inalinganishwa ama inafananishwa na kile cheti cha shamba.
So when we have that kind of faith,
Sasa tunapokuwa na imani ya aina hiyo,
whereby we rely on God totally,
ambapo sisi tunamtegemea Mungu kwa mambo yote,
the Word of God is telling us
Sasa neno la Mungu anatuambia
that whatever we are believing God for, we have.
kwamba kwa yale yote ambayo tunaaminia Mungu tunayo.
So what the Word of God is telling us here,
Sasa ile neno Mungu anatuambia hapa,
that what is not written in that scripture
kwa yale ambayo yameandikwa katika kile kifungu,
is that faith possesses now.
kwamba hii imani unaipata sasa.
Faith receives now.
Imani hupokea sasa.
That's why it is being associated with a title deed.
Na ndiposa inafananishwa ama inalinganishwa na kile cheti cha shamba.
When you have a title deed,
Unapokuwa na cheti cha shamba,
you have the ownership of the land.
basi una ule umiliki wa kile kipande cha shamba.
You are the owner of the land that time.
Wewe ni mmiliki wa lile shamba wakati ule.
So when you have faith in God
Sasa unapokuwa na imani ndani mwa Mungu
for any particular thing,
kwa jambo lolote lile,
you don't just hope to receive it one day.
sasa hautakuwa na matumaini kwamba siku moja utaipata,
The moment you believe,
lakini wakati ule ambapo unaamini
it is the moment you receive.
ni wakati ule unapopokea.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya!
The moment you believe,
Wakati ule unaamini
it is the moment you receive.
ni wakati ule unapopokea.
So faith, it is tangible also.
Basi imani ni kitu ambacho unaweza ukakishika.
Because other versions of the Bible say
Maanake nakala tofauti ya maandiko yanasema
that now faith is a substance.
kwamba sasa imani ni kitu.
Still Hebrews 11 verse 1.
Katika Waebrania sura 11 ndogo ya kwanza,
Now faith is a substance.
kwamba sasa imani ni kitu, na sasa hiki kitu
And a substance, it is something that you can be able to hold with your hands.
ni kitu ambacho unaweza kuwa na uwezo wa kukishika kwa mkono wako.
Which means faith in God, it is touchable.
Sasa inamaanisha imani ndani ya Mungu ni kitu ambacho unaweza kukishika,
It is something you can use
ni kitu ambacho unaweza kukitumia
to get to achieve something.
kupata kile kitu ambacho unahitaji.
For example, if you have like a knife,
Kwa mfano tuseme kama una kisu,
it is touchable.
ni kitu ambacho unaweza kukishika.
So when you like to prepare some potatoes,
Kwa hivyo unapotaka kuandaa viazi chungu, unaweza kutumia kile kisu, sababu ikiwa ni kwamba
you can use the knife. Reason being, that knife is touchable.
kile kisu kinashikika.
If the knife was only in the spiritual realm,
Na iwapo kisu ingekuwa ni jambo ambalo linapatikana kwenye roho tu,
you cannot use it to cut potatoes
hauweza kukitumia kukata kile viazi ama nyanya ama kitunguu.
or tomatoes or anything else. And so God is telling us,
Na basi Mungu sasa anatuambia
so faith does not just live somewhere. It's something we just imagine.
kwamba imani si kitu ambacho kinaishi mahali hapana, lakini
Faith is not an imagination.
na pia si kitu ambacho unajaribu kuwazia tu ama kufikiria, lakini ni kitu, imani ni kitu ambacho unaweza kukishika,
Faith is touchable. And because it is touchable,
na kwa sababu ni kitu ambacho kinashikika,
you can use it to buy anything that you need in life.
unaweza kukitumia kununua chochote kile unachohitaji maishani mwako.
In other words, faith is the currency of heaven.
Kwa mambo mengine, imani unaitumia kwa ajili ya kununua kule mbinguni.
So in God's supermarket,
Basi katika ile duka la Mungu
we use faith to buy whatever we need.
tunatumia imani kununua kile ambacho tunakihitaji.
And it's very important to understand
Na pia ni muhimu tupate kuelewa
that it is tangible.
kwamba ni kitu ambacho kinaweza kinashikika,
It is not an imagination.
sio kitu ambacho unakiwazia tu,
It is not a try and error.
si kitu cha kujaribu na kubahatisha, lakini ni kitu ambacho kinashikika na ni kitu ambacho kinaweza kikatumika pia.
It is touchable and can be used. That's why when you are praying for a sick person,
Na ndiposa basi unapomwombea mtu aliye mgonjwa,
you don't imagine that they are going to get healed.
hauwazii tu ama kudhania tu kwamba mtu huyu anaweza akapona. Hapana,
In your heart, you have an assurance
lakini ndani ya moyo wako unalo hakikisho
that they are getting healed now.
ya kwamba mtu huyu anapona sasa,
Because faith receives now.
kwa sababu imani hupokea sasa,
Faith believes now.
imani huamini sasa.
And that's why when you pray for the sick
Na ndiposa unapomwombea mgonjwa
and you declare be healed,
na unatangaza kwamba hebu pona, wanapona.
they get healed. Why?
Kwa nini?
Because this faith, it is touchable.
Kwa sababu hii imani ni kitu ambacho kinashikika
And you can use it anytime to get any result you want in life.
na unaweza kukitumia wakati wowote kupata jambo lolote ambalo unahitaji maishani mwako.